Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wananchi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunayo shukrani kubwa sana kama sisi ndio wazee toka 19 hiyo, kama sisi mzee mwenyewe ongea. Nimekuja mji huu nadhani mwaka 1952 Dar es Salaam, na nilikaa kwa muda. Baada ya hapo nikaingia kwenye mahali ya michezo, lakini nilianza michezo ya kipuzi puzi kama mambo ya michezo ya tumba, lakini kuona kitu kama kile naona bado sijapitia mahali pangu. Nikaondoka moja kwa moja kwenda Yanga African Sports Club Mapya Sura.
Makofi kwake babu jamani.
Nilishukuru, nilikuwa bado mdogo, lakini bado nilikuwa na uzuri mzuri wa kuweza kutoshelezwa juu ya klabu ya Yanga African, jinsi ya michezo yao na kila kitu kimeniingilia. Na mpaka hivi sasa niko hapa Dar es Salaam kwa miaka karibuni mingi sana, na ninaendelea na nimekata kadi yangu ya Yanga African Sports Club 1958. Aje. Na ndio hii. Hii kadi nadhani.
Mzee ana kadi ya miaka 4, sisi wengine hapa tujazaliwa hapa. Hata dalili hatuna. Haya.
Lakini kwa kweli ilikuwa muda mrefu sana. Jinsi ya utunzaji
Utaonyesha
imechakaa chakaa. Kwa hiyo nategemea mpaka hivi sasa ninayo imani ya klabu ya Yanga African, na mpaka sasa ni mwanachama hivi sasa. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, hata nikifa leo lakini nasema Yanga ni leo, ni yangu mimi.
Okay.
Nawatakia heri, nawatakia heri ndugu zangu wote. Mimi ni Yanga, lakini kicheza ya Simba, kwa kuwa mimi ni mpenzi wa michezo, siwezi kuwachukia. Hapana. Kwangu kwao, kwao kwangu. Na siwezi kuzungumza mengi. Na toka nilikotoka nilikuwa na ndugu yangu Mr. Matunda Mazoma, mpwa wangu, nasema mpwa wangu. Na hivyo sasa jinsi ninavyoelezea machozi yananitoka kwa ile kazi tuliyoifanya.
Sasa kama uko tayari kuja Benjamin Mkapa nione mkono juu. Kama uko tayari kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili nione mkono juu. Wote ikiwapendeza. Najua mko wa VIP A hapa, mko wa VIP B, mko wa VIP C. Lakini tumetamani sana kule mzunguko kote kujae. Kule ndiko ambako wanakaa watu wenye shangwe. Kwa hiyo ombi langu, anza kujichanga leo. Kama tiketi bado hujakata, anza kuzichanga leo. Kufikia Ijumaa uwe na shilingi 3,000 yako, uende kwenye kituo ukate, umwambie rafiki yako, umwambie jirani yako, umwambie mkeo na mmeo kwamba Jumapili, kama ni mmeo unamwambia nikishamaliza kupika chakula cha mchana mimi na wewe tutakutana usiku. Hapa naamsha na kwenda Benjamin Mkapa kushangilia timu yangu. Kama ni mwanaume unamwambia mkeo, nikishakula chakula cha mchana tutakutana kesho, kwa sababu baada ya ushindi kuna shangwe. Kwa hiyo sitarudi.
Wananchi Ali Kamwe, wananchi swali uliuliza kwa shajibu kwa shaondoka na jezi yake Tayari kitambo tu.
Tayari.
Tumalize, Tumalize.
Mpe mzee wetu. Hana haja ya swali. Ushabiki wake tu ni maswali tosha na majibu.
Haya.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, kubwa ambayo tunahitaji kutoka kwenu ni tukaujaze ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na tukaujaze tukiwa kwenye shangwe kubwa, shangwe la kuhakikisha wale mnasii tunavyosema waje tumalizane. Kwanza tunaanza kumalizana nao kwa shangwe.
Yaani wakifika tu Benjamin Mkapa, lile vibe la pale, waone tumeingia chaka sio. Hawa Yanga tulikuwa tunawachukulia sio hawa, hawa ni watu tofauti kabisa. Tukijaa tukishangilia kama Mazembe walikufa, kama Bamako walikufa, Monastiri ni nani asife? Atakufa asubuhi tu. Na sisi Yanga huyu jina lake tumembadilisha. Ni nani? Nani? Ni hamjajua jina jipya hili. Nani? Nani? Monalisa lazima afe. Monalisa lazima afe. Jumapili.
Baba mkuu wa Yanga huyo.
Kapata zawadi ya rais.
Kapata.
Manzese mmechangamka.
Tuko vizuri.
Manzese hamna baya. Hamna baya. Ukiona maswali yanachelewa mnazifuata wenyewe. Tuendelee na maswali. Sio kuisha hapa.
Tumalizie.
Maulama amekuja. Karibuni, karibuni, karibuni.
Wazee wa Yanga.
Haya, watu kupata dua hapa.
Inshallah.
Wasalimie wazee bwana.
Inshallah.
Wazee, assalamu alaikum bwana. Bwana. Usishike vitu kwa wazee ndugu yangu bila kuambiwa. Karibu mzee.